Hawa wametangulia na sisi ni wenye kufuatilia nyuma yao. Imamu Ali ibn Abi Talib anasema kwamba la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bi khairi taba maskanuha wa in banaha bi sharri khaba baniha. Anasema kwamba hakuna nyumba ya mtu baada ya kushakufa atakayoishi isipokuwa ndo ile ambaye alikuwa kabla ya kufa alikuwa akijenga. Fa in banaha bi khairi taba maskanuha, akijenga nyumba ile ikiwa kama ni ya kheri, basi makazi yake yatakuwa mazuri. Wa in banaha bi sharri khaba baniha, na akiijenga ile nyumba kama ikiwa ni ya shari, basi atakuwa ameshapata hasara. Leo sisi tumekuja mahala hapa, kwani kuomba dua kule nyumbani, kuziomba dua ziwafikie marehemu wetu waliotangulia, zinawafikia. Ila kitu gani kilikoacha mpaka tukaja hapa? Yani ili kwamba kule kukusanyikana sehemu hii kuyaona makaburi haya iwe mazingatio kwetu sisi, iwe sababu ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, yani upate hofu. Sio kwamba labda ukikaa kule nyumbani ukiomba dua marehemu huyu dua haifiki, inafika. Lakini iliyoacha mpaka tukatoka nyumbani kwetu tukaja hapa ili kwamba tupate mazingatio. Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume kasema kwamba lau ta'lamul hayawanatu ma ta'lamuna min al-mauti ma akaltum lahaman saminan abada. Anasema kwamba lau kwamba wanyama wangefahamu kufa, msingekula nyama aliyenona hata siku moja. Lau kwamba ng'ombe yule, mbuzi yule, kondoo yule, ngamia yule, wale wangejua kufa, wale kwamba kuna siku watakufa, wangejua kwamba kuna kufa, tusingekula nyama iliyonenepa kwa wale viumbe. Lakini wale hawajui kufa, ndio maana kuta anamchinja mwenzie hapa, yeye anakuja pale anapita tu. Lakini wewe mwanadamu ajabu, wewe si unajua kufa wewe. Sasa kitu gani kinakuacha wewe mpaka wewe unakaa ufanye ibada bwana? Uandae umauti kwa sababu gani? Hivi hapa mfano hapa tumekaa makaburi haya tunayoyaona hapa. Sasa wewe unajuaje kwamba kaburi lako inayofuatilia kaburi la nani? Uende kaa ndo wewe hapo. Uende kaa ndo wewe. Yaani hiko kiwanja unakiona kiko wazi hapo. Huenda wewe ndo wewe hapo, yani utachimbiwa hapo. Sasa kufanya ibada hufanyi. Kaumri kako ni kafupi sana, inabidi ufanye ibada sana kumwabudu Allah. Hufanyi. Sasa wewe watemegea nini? Wewe watemegea nini? Afu ndugu zangu ni mfahamu kwamba mawaidha yanazungumzwa sana, ujue. Mawaidha yanazungumzwa sana. Sasa jambo gani inaacha mpaka hatubadiliki? Na mfahamu kwamba Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Sisi hatuadhibu watu mpaka tuwapelekee wajumbe. Na ukija kuona unaonywa onywa kila muda mawaidha mawaidha, basi fahamu kwamba umauti wako uko karibu. Yaani ukija kuona kwamba jana nimesikia mawaidha, ile juzi ile nimesikia mawaidha, ile juzi ile nimesikia mawaidha kwenye redio, nimesikia kwenye TV, nimesikia, afu leo tena hapa makaburini tena sasa makaburini kabisa nikasikia mawaidha, afu tena bado ubadiliki, basi fahamu kwamba umauti wako unakaribia, kwa sababu Allah anajua kwamba wewe ukitangulia ukienda pale kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hujakumbushwa, utakuwa una hoja kwamba ya Rabbi, mimi mbona unatia motoni wakati mimi sijakumbushwa? Allah lazima akaamua hasa akuletee mawaidha. Juzi ile ukasikia, juzi ile mwezi uliopita ukasikia mawaidha na kukumbusha ufanye ibada. Leo tena wasikia tena mawaidha na kukumbusha ufanye ibada, lakini hufanyi. Ndugu zangu ni watukufu wa Islamu, usitake kurefusha mawaidha au maneno hapa. Ndugu zangu, ni kuja kwetu hapa kuyaona makaburi haya, basi iwe sasa ni sababu sisi kurejea kwa Mwenyezi Mungu, yaani kufanya toba, kumuomba Mwenyezi Mungu atusamee, na kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani huu inshallah Allah atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.